Viongozi wa dini, siasa na serikali katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kwa pamoja wamekubaliana kudumisha amani na usalama baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwemo kuwahimiza wananchi na waumini kutofanya maandamano yatakayochelewesha maendeleo kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Haya yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu katika kikao alichofanya na viongozi hao ofisini kwake chenye lengo la kufanya kazi kwa ushirikiano na kuhubiri amani baada ya kumalizika kwa zoezi zima la uchaguzi.
Kila kiongozi wa dini ataendelea kuwasihi washarika, waumini na wafuasi wa dini katika eneo lake kudumisha amani ya nchi yetu ili kusudi shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea, shughuli za kiibada ziweze kuendelea. Mtakumbuka kwamba kwenye taasisi za dini pia kule kuna miradi mbalimbali ambayo wanatekeleza na wanaotekeleza ni waumini. Kwa hiyo wito wa serikali na wito wa viongozi wa dini ni mmoja wa kudumisha amani. Kwa hiyo wito wetu mkuu sisi kwa pamoja, serikali na viongozi wa dini, ni kuwaomba wananchi wasisikie sauti inayowaambia kuandamana, itawapotezea muda. Ninyi mnafahamu, ukitoka nyumbani kwenda kwenye maandamano unaweza ukarudi una majeraha, lakini huwezi kurudi na ngano wala na sembe wala na mkate wala na sukari, lakini huwezi hata kurudi na maembe kwa sababu kwenda shambani.
Kwa upande wao viongozi wa vyama vya siasa katika halmashauri hiyo wamesema uchaguzi umefanyika kwa amani na utulivu na kuahidi kutoa ushirikiano kwa viongozi waliochaguliwa.
Tumemaliza salama mchakato wa uchaguzi, umefanyika katika wilaya yetu, umefanyika katika amani, hapajatokea vurugu, uvunjifu wa amani. Nachotaka kusema kwamba tumemaliza uchaguzi, maisha mengine yanaendelea, tushirikiane, tujenge nchi yetu.
Kuendeleza kiuchumi iko fursa kwa kila mmoja mmoja na kwa taifa, kwa wilaya, kwa jimbo kushirikiana katika shughuli zote za uchumi, shughuli za maendeleo. Hizo ni za lazima kwa kila mwanadamu, kwa kila mtu, kwa sababu hatuwezi kukaa bila uchumi, hatuwezi kukaa bila maendeleo.
Nao viongozi wa dini wameshukuru uchaguzi kumalizika kwa amani huku wakiahidi kuhubiri amani katika nyumba zao za ibada.
Kwa jina naitwa Alexi Noeli Mwanisenga, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu kwa viongozi ambao wamechaguliwa na waifanye kazi kwa ahadi ambazo wamezitoa kwa wananchi ili kuleta umoja na mshikamano, kuondoa vurugu. Na jambo ambalo tunaenda kulikemea kama kiongozi ni kwamba ni kuhakikisha amani, kusiwe na machafuko yoyote kwa ajili ya maandamano. Kuna watu wanafikiria mambo ya kuandamana, lakini uchaguzi umeenda vizuri tena wa haki na wa amani.
Kwa jina naitwa Ayubu Futakamba, ni shekhe wa wilaya ya Tanganyika. Maana amani inapokuwepo, ibada itafanyika vyema, na amani ikipatikana, uchumi utapatikana. Bila amani, hata sadaka katika nyumba za ibada itakuwa ni mtihani, kwa sababu amani hakuna. Kwa hivyo naahidi kabisa kuendeleza kuhimiza amani.
Naitwa Stephen Gabriel Msove, ni mwinjilisti wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Hapa nawakilisha mchungaji wa kanisa letu. Jukumu letu sisi ni kuomba mbele za Mungu, lakini kuambia watu wetu wanaotuzunguka, si tu washirika, hata wale tunaozunguka kama viongozi, tutawaambia uchaguzi umekwisha, tuishi kwa amani, tuishi kwa utulivu. Kupigana hakutatuletea huduma, au kama mtu anaamini kwamba kwa kupigana anaweza kupata ufanisi, hakipo.
Mimi ni Swaumu Katambo.